Wizara ya Maji nchini Tanzania imeliomba bunge la nchi hiyo kuwaidhinishia shilingi bilioni 709.36 katika mwaka wa fedha 2022/2023, huku ikitaja vipaumbele saba vya bajeti hiyo ikiwemo ujenzi wa miradi mipya katika miji 28 nchini. Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameomba fedha hizo leo Mei 12 mwaka huu wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Amesema kati ya fedha hizo matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 51.46 ambapo shilingi bilioni 16.7 sawa na asilimia 32.45 ni kwa ajili ya kugharamia matumizi mengineyo. Waziri huyo ametaja vipaumbele vya wizara hiyo kuwa ni kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea kutekelezwa na kuanza ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ya Kidunda na Farkwa.
Pamoja na miradi mingine inayotekelezwa, lakini pia serikali imepanga kutumia sasa maji ya mto Zigi kwa ajili ya kuyapelesha maji mpaka Mkinga kwa kaka yangu Kitandula katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia tuna miradi ambayo inatekelezwa kwa kutumia fedha za mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kulipongeza na kulishukuru bunge lako tukufu kwa ushauri na maoni juu ya fedha za utekelezaji wa Uviko. Tumepata fedha bilioni 139.5. Tunakwenda kutekeleza miradi 218 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Na Mheshimiwa Spika, mpango huu tumeupanga vizuri na miradi hii ambayo tunaitekeleza kila jimbo itapata mradi huu katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Aidha amesema shilingi bilioni 34.7 sawa na asilimia 67.55 ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa wizara, wakala wa maji vijijini RUWASA na chuo cha maji. Amesema bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 657.89 ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 407.6 sawa na asilimia 61.87 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 250.83 sawa na asilimia 38.13 ni fedha za nje. Hata hivyo, wabunge waliopata nafasi ya kuchangia katika hotuba hiyo ya bajeti ya Wizara ya Maji wamesema bado miradi ya maji inasuasua na utekelezaji wake umekuwa chini ya mipango ya serikali, hali ambayo inaendelea kuleta adha ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi.
Ili kuhakikisha fedha hizi zinapokuja, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji inapokubaliana, Wizara ya Fedha iweke utaratibu mzuri, watu hao wapokelewe, wakubaliane, waweke makubaliano sahihi na yenye tija kwa wananchi, fedha zipelekwe ili miradi hii tunayoizungumza mikubwa. Kutoka huwezi kuhamisha maji kutoka Ziwa Victoria kuja Dodoma kwa kutegemea bajeti ya wizara peke yake ya bilioni 657. Ni lazima sasa tufungue milango.
Ukiniuliza kama zimefika, zimefika. Ukiniuliza kama hali ya upatikanaji wa maji wilayani Muheza imeimarika, nitakwambia imeimarika kutoka asilimia 50 kipindi cha masika mpaka asilimia 18 wakati wa kiangazi ilipokuwa mwaka 2020, mpaka sasa asilimia 65 kipindi cha masika mpaka asilimia 50 kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tumepiga hatua, lakini ukiniuliza kama nafikiri bilioni 6 zimefanya kazi niliyokuwa naitarajia kichwani kwangu, nitakujibu hapana. Ningetegemea bilioni 6 zitengeneze sio tu kwa kuonekana kidogo tofauti ya ilivyokuwa 2020 na 22, lakini zifanye upatikanaji wa maji wilayani Muheza na angalau ufike ile kiwango cha kitaifa cha asilimia 74.
Kwa mujibu wa waziri wa maji, kiwango cha maji kilichopo nchini Tanzania kwa kila mtu kwa mwaka ni takriban wastani wa mita za ujazo 2250 kwa kuzingatia makadirio ya idadi ya watu milioni 55.9 kwa mwaka 2019. Kiwango cha chini cha mahitaji ya maji kwa mtu kwa mwaka kinachokubalika kimataifa ni wastani wa mita za ujazo 1700, ambapo chini ya hapo nchi inahesabika kuwa na uhaba wa maji. Kwa mantiki hiyo, waziri huyo amesema hakuna uhaba wa maji Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.